Detector.
Bwana, ikiwa ni joto linaendelea kupanda kuelekea mchezo wa kesho, Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, mambo yanaendelea kuwa ni mazito mazito kweli kweli. Kama joto la hapa Dar es Salaam linavyoendelea kupanda, basi na mechi hiyo joto lake ni kubwa kweli kweli. Uganda The Cranes washaingia jana usiku hapa, na kama unafahamu kesho ndo shughuli yenyewe itafanyika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Game itakuwa ni majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na mashabiki bila shaka watakuwa wengi kwa sababu tayari wameanza kukata tiketi. Kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 2000 za Kitanzania, na kikubwa ni kwamba tayari hamasa zimeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kina Haji Manara na wengine kibao tu, na wasanii wakubwa pia hapa Tanzania wameendelea kutoa hamasa kwa Watanzania. Mbali na hilo pia watu wameendelea kusafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, na ndio hoteli pia zinaendelea kujaza kwa sasa, watu wakisubiria mtanange wa kufa au kupona, do or die, katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya kesho. Bana, shughuli inaendelea kuwa nzito, lakini wakati huo pia tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kote hapa nchini Tanzania. Jana ulisikiliza Watandale, leo tuko maeneo ya hapa Sinza White, lakini pia huu mtaa bana ni tulivu sana. Tutakuja kufahamu baadaye jina la huu mtaa, jina lake linaitwaje, kwa sababu kuna sehemu tunaenda kutulia, kuna sehemu imetulia kama Cambodia hivi. Kwa muda sio mrefu tunaenda kuzungumza na wadau. Mimi naitwa David Pasco au King David, na hii ni DMS TV Online. Nikumbushe tu kwamba hebu subscribe channel yetu ili wa kwanza pia kupata taarifa hizi. Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Uganda wanaongoza katika kundi hilo, na Uganda akiwa tayari wamejikusanyia pointi zao 13, wakati Lesotho anafuata akiwa na alama zake 5 sawa na Stars akiwa na alama 5, lakini Cape Verde ana alama zake 4 akiwa na buruza mkia pale. Sasa kuna vita kati ya Tanzania na Lesotho. Kama Lesotho kule atashinda alafu Stars kesho akaanguka, basi Lesotho anatembea. Lakini kama Stars atashinda alafu Lesotho kule akatandikwa na Cape Verde, basi moja kwa moja tunatinga kucheza michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Misri mwaka huu hapo 2019. Bana, tunaendelea kusogea sogea sasa mbele huku kwenda kuzungumza na wadau na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Ya, nikiwa na cameraman wangu hapa MKE akiwa anasababisha mpango mzima, tunaenda kuzungumza na wadau. Huku ni kama California vile. Kama hujawahi kufika California bana, endelea kutazama kwa sababu mazingira haya yanavutia kweli kweli, yametulia, unasikia visauti vya ndege na mambo yanakuwa mazuri. Lakini pia wakati nilikuwa naenda kuzungumza na wadau, nikukumbushe kitu kingine ni kwamba wakati tunaiombea Stars ishinde, pia tuiombee pia Cape Verde waweze kuwatandika Lesotho hiyo kesho. Stars kama atamtandika Uganda the Cranes hiyo kesho, basi Lesotho kule akatandikwa na Cape Verde, Tanzania itakuwa kwenye historia nyingine kabisa baada ya muda mrefu kweli kweli kuweza kufuzu katika michuano hiyo ya AFCON, michuano mikubwa kabisa ya mataifa ya Afrika. Naitwa King David, tunaenda kuzungumza na wadau. Hapa ndipo ambapo chimbo linapatikana, eneo tulivu kweli kweli. Yes, naanza na mtaalamu mmoja ambaye ametulia kabisa akiwa anasubiria kuzungumza nasi. Bwana, mambo vipi bwana?
Bana poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Bana, hapa panaitwaje? Maana kumetulia kweli kweli. Mimi mwenyewe nimevutiwa kuishi hapa.
Hii sehemu wanaita Mposonge Bay, ipo Sinza hii, eneo la Sinza hii.
Kwa hiyo hii ni sehemu tulivu, mnakuja ku refresh mind na vitu kama hivyo.
Of course hapa watu wanakuja tu wanapumzika, kila mtu akitoka kwenye shughuli zake huko anakuja hapa anapumzika, ana relax upepo kama mwenyewe unavyoona hivi. Basi.
Mambo mazuri haya.
Mambo mazuri mzee.
Bana shwari, nimekuja hapa kuzungumzia masuala kadha. Kesho bana ni nchi yetu inaingia katika historia kama tutafanikiwa kufuzu. Nafikiri unafahamu kabisa kitakachokijiri hiyo kesho. Unaweza kujitambulisha majina yako kwanza?
Mimi naitwa Emili Laus Mbawala.
Mbawala. Jina lako maarufu mtaani nani?
Sande.
Sande.
Ewa.
Hatari kweli kweli. Bana, tunafahamu kesho kitu gani kitajiri pale kwa Mkapa.
Kesho kuna mechi ya mwisho ya kufuzu kati ya Tanzania na Uganda.
Ndio. Lakini uhamasishaji umekuwa mkubwa sana hivi karibuni kuelekea pambano hilo la kukata na shoka. Wanasema do or die, yani kufa au kupona. Stars ashinde ili aweze kusogea katika hatua ya kucheza sasa michuano hii ya AFCON mwaka huu hapa kule nchini Misri. Wewe kwa mtazamo wako pengine unaonaje hiyo game, itakuwa game ya aina gani, lakini vile vile nafasi unaiona kwa Stars kupenya mbele ya Uganda hiyo kesho?
Of course, kwanza uhamasishaji una nafasi yake katika mpira. Nafikiri kuna kitu amejifunza kutoka kwa Simba pengine. Ila sasa shida ni kwamba mara nyingi tumekuwa tunachelewa kama timu ya taifa. Yaani tunajikuta kwamba tunahamasisha pengine bado mechi moja au bado mechi mbili. Of which tunakuwa tumechelewa, lakini uhamasishaji sio mbaya.
Lakini kwenye mpira uhamasishaji unasaidia, lakini una namna mbili. Inawezekana ikawa ina pressure kubwa kwa wachezaji, lakini pia inawezekana ikawa motivate. Kwa nafasi, Tanzania wana nafasi ya kupita kubwa. Yaani nikisema ni rate maana yake ni asilimia 80 kwa 20.
Kwa nini unasema hivyo? Kwamba nafasi ni kubwa.
Moja ni kwamba Tanzania tunacheza nyumbani, lakini pia tunafahamu kabisa tukishinda tunapata nini. Ushanielewa eh?
Ndio.
Alafu tukija kwa ule upande wa pili, wale ambao ni wapinzani wetu, ambapo Cape Verde ana nafasi na Lesotho ana nafasi. Sawa eh? Lakini Cape Verde anacheza nyumbani.
Yeah.
Ame sisi tungependa yeye ashinde, apate matokeo, lakini sisi pia sisi tushinde. Sisi mistake tulioifanya nafikiri kocha kutoa suluhu na wale nini, sio kutoa suluhu, kufungwa na Lesotho kule kwao.
Lesotho kule kwao, yes.
Tukitoa ile suluhu tuliotoa nao hapa, kwa sababu ile ishatokea, lakini ya mbele huku tungepata hata draw. Leo sisi tulikuwa hatupaswi kuangalia matokeo yao. Leo sisi tulipaswa tu kuangalia matokeo yetu, tunashinda basi. Kwa kifupi ni kwamba kwa mchezo wa leo mimi naamini kule Lesotho anafungwa.
Unaamini hivyo? Mpira unadunda bosi.
Ni kweli, lakini unajua lazima tuseme kwamba kwenye zile predictions zile kwamba huyu ana asilimia hizi, huyu hapa ana asilimia hizi. Mimi naamini kabisa leo Lesotho kule anafungwa. Kwa cha msingi kimpira tu, yani labda yatokee yale mambo mengine kwamba mpira unadunda.
Okay.
Lakini katika hali ya kawaida ni kwamba Lesotho anafungwa Cape Verde. Sisi huku tunatakiwa tushinde. Tunashinda vipi? Tunashinda uwanjani, si ndio? Maanake ni namna ya kocha anavyowaandaa wachezaji wake, mfumo wa uchezaji. Mimi kama leo ningekuwa Amunike, ningeachana na ule mfumo wake wa 3-5-2 sijui. Mimi ningeachana nao. Ule mfumo kiuhalisia sio mfumo ambao ni offensive kwenye mpira.
Yes.
Angecheza tu at least 4-3-3 au 4-2-3-1. Yani manake mabeki wale wanne, viungo wale double pivots wawili pale, watu offensive watatu, afu mbele anacheza na striker mmoja. Mimi na imani kwa namna ambavyo leo game inavyoonekana. Ila tu issue tu ni moja, ni kwamba issue ya kuzingatia ni kwamba kwa sababu sisi ndo tuna shida na matokeo. Yaani kwa namna cha Tanzania mimi ninavyojua inatakiwa mpaka dakika ya 60 tuwe tumeshaongoza.
Goli moja, si zaidi ya goli moja.
Lakini ikituchukua dakika 60 kuendelea bado hatujapata goli, tunafungwa. Ingawa Uganda hawana shida sana na ushindi. Lakini kwa mimi ninavyojua wachezaji wetu, ikifika mpaka dakika, yani inachotakiwa mpaka first half tushafunga goli. Basi tumechelewa zile dakika 15 zile za second half mpaka dakika 60 tushapata goli. Ikizidi hapo basi kuna changamoto.
Bwana, umezungumza vizuri sana kitaalamu. Bila shaka huyu jamaa soka analifahamu. Tumeona namna ambavyo kweli Amunike anapanga kikosi, wadau wamekuwa wakilaumu sana. Sio maneno yangu mimi, lakini wadau walilaumu sana pale ambapo tulitandikwa na Lesotho. Kama unakumbuka alikuwa amepanga wachezaji wale ambao kazi yao ni kuzuia, wacheza defensive game, wachezaji wengi sana kwa ajili ya kuzuia na vitu kama hivyo. Kwa sasa tunaona hata namna ambavyo waliweza kuita kikosi, kuita wachezaji kwenye safu ya kiungo tunaona kuna Mkude, Himid Mao pamoja na Mudathir Yahya na Faisal Abdalla Feitoto. Sasa wewe kwa upande wako katika safu ya kiungo pengine angewapanga wachezaji gani ambao wanaweza wakawalisha vizuri washambuliaji na wakapata matokeo? Kwa sababu Samatta tunajua ni mfungaji mzuri, lakini pia anatakiwa atengenezewe kwenye njia iliyo sawa.
Kwangu mimi kama kikosi ningekiweka, kipa angekaa Manula.
Asante. Sasa anatajia first 11 yake prediction hizi na Amunike kama anatazama inaweza ikamsaidia pia. Twende baba.
Kipa angekaa Manula. Mbili angecheza Kesi. Tatu kwa Shabalala hajamuita basi Gadiel Michael sio mbaya. Lakini 4 na 5 kwa sababu pia wanafahamiana kwa muda mrefu.
Yeah.
Agrey Morris na Erasto Nyoni.
Okay.
Najua kuna watu wataumia hiyo ndani na nini, lakini tactically kwa sababu Agrey kishacheza sana na Nyoni tangu ako Azam.
Yes.
Kwa hiyo mimi ningewa fix pale katikati.
Okay.
Sawa? Viungo wawili wa chini ningemweka Mkude na Himid Mao.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa hapo nikijaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kalainisha lainisha vitu, Mudathiri ni mzuri, lakini wa kulainisha lainisha kidogo. Issue tu kwamba ambayo itakuwa labda inanizuia ni kwamba uzoefu.
Okay.
Lakini Faisal alikuwa anastahili kucheza So namba 8 inamaanisha yani nyuma ya wale watu wanaoshambulia.
Namba 8 pale.
Yani mimi hapa maana nimeweka 4 2 1 alafu wale Wawili tena afu mbele tena mmoja, si ndio?
Okay, sawa.
Kwa Faisal angekaa juu ya Mkude na Himid Mao, si ndio?
Na Himid Mao Mkami, yes.
Alafu ningecheza na bwana Msuva huku ningemtafuta nani mtu mwingine, au la kama ningesema ni Gambo ningecheza na Msuva huku Ulimwengu ndani Samatta.
Chilunda wakati umemweka benchi.
Anatusubiri. Yaani kama kuna jambo la kujiuliza ni kati ya Chilunda na Ulimwengu.
Okay.
Lakini kwa sababu Ulimwengu ni senior zaidi na ana uzoefu, ningemtest Ulimwengu huku Msuva, ndani Samatta, Faisal nyuma, Himidi, Mkude, Gadiel, Nyoni, Agrey, Kesi, Manula.
Oh, hapa kwamba Uganda wasingetoka mapema.
Kwa mimi na imani, kwa sababu ukiangalia hata kwenye flanks watu wengi ni offensive. Yaani ukija kwa Gadiel ni offensive kidogo, Kesi ni offensive, Msuva offensive, Ulimwengu alikadhalika, lakini pia wanaweza wakadefend. Ingawa sio kwa kiwango kile, lakini at least wanaweza wakadefend. Lakini tunasema kwamba kwa nini tunatumia watu offensive zaidi, kwa sababu sisi tunataka nini? Sisi tunataka matokeo.
Ushindi, kujilipua yani kivyovyote. Ndio.
Kwa lazima ucheze na watu ambao ni offensive kwenye flanks na nini, viungo ambao at least wana Himid Mao ana work rate kubwa. Yaani anaweza akapambana ile sehemu kubwa ya uwanja. Mkude ana utulivu fulani hivi.
Okay.
Faisal at least kwenye mashimo ana
Anatupia.
Kwa hiyo kwa mimi ningepanga hivyo.
Okay, sawa. Uganda ni moja ya timu ambayo pia mara nyingi huwa inatunyima sana matokeo. Lakini katika uwanja wake wa Namboole pale, aisee, kutoka na kuaga ngumu. Timu zote zimekuwa zikienda pale zinaumia, lakini sisi tulisababisha walau kule hawajatufunga. Sasa tunajua namna ambavyo wanacheza. Yaani wao ni Bundesliga, spidi 180 baba. Yaani wana nguvu na wana spidi na wanajua kucheza na nafasi.
Ni kweli.
Kwa nini asilimia kubwa ya Watanzania wengi wameweza kuaminishwa na kuamini kwamba Uganda tunaweza tukawafunga mapema, au ni kwa sababu ni home ground advantage?
Nafikiri hapo ndo tunapofeligi. Hapo ndo tunapofeligi. Uganda sio timu ya kusema tu kwamba unacheza nayo tu unaenda unashinda unaondoka. Ni vizuri kupeana moyo, kuwapa confidence wachezaji, lakini mimi sidhani kama ni mechi ya mtindo huo. Kwamba unaenda tu mnaenda mnawafunga Uganda sio rahisi. Ingawa Uganda wao hawana shida sana. Nafikiri kitu ambacho kinachowapa watu moyo kwamba Uganda hawana shida sana na matokeo. Hicho ndicho kinachowapa watu.
Kinataka weke rekodi vile vile.
Lakini of course kuna hilo pia. Ndio maana kuna kipindi hapa nikakwambia kwamba at least mpaka half time tumeongoza. Tukichelewa basi robo saa ya kipindi cha pili ya mwanzo tushapata. Kwa sababu mimi wachezaji wa Tanzania wanajuaga ule utulivu kwamba yani kwa ile inaita calmness ile kwa Kiingereza. Yani ni kwamba bwana bado hawanaga. Wakiona muda unaenda kile kinachotakiwa kijapatikana zinaanza rafu pale za ovyo ovyo. Yani wanatoka kwenye mchezo.
Alafu kuna mtu umemtaja Agrey Morris, umemtaja bwana Ambrosi. Unasema yeye na Erasto Edward Nyoni wanafahamiana, washacheza sana pale Azam na tayari wana combination kali sana pale nyuma. Lakini tunafahamu Agrey Morris mara nyingi ni mzee wa rafu nyingi na mara nyingi amekuwa akitengeneza hatari sana katika eneo lake la ulinzi. Anaweza akapiga kiatu akasababisha kadi ya njano au nyekundu pia au penalty na vitu kama hivyo. Kwa upande wako, kwa game ambayo ni muhimu kama ile, kitu gani wewe umekiona tofauti na namna ambavyo Agrey anacheza rafu pale anapokuwa na panic?
Yani kwa labda tu niongee openly.
Sasa yes.
Mimi ukiniambia kwa hivyo kusema kwa defenders wale ambao lazima wangecheza ni maana yake ni tumtoe Nyoni. Lakini either Yondani au Agrey. Na hicho ulichokisema wewe wote wawili wanacho. Yaani Agrey anacho na Yondani naye anacho.
Na Yondani.
Ushanielewa? Ila nani mwenye unafuu? Kwangu mimi Agrey ana
Na nafuu.
Agrey ana unafuu fulani katika hilo. Ushaona?
Ndio.
Na sio tu hiyo, yani ana unafuu kwenye hayo mambo ya rafu, lakini pia kwa sababu anafahamiana na
Ngoja kati.
Pod Detector.